Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo TFF wametoa tamko na kuandika barua juu ya siku tatu ambazo zitaweza kutumika katika semina ya kuongea na waamuzi lakini pia na kamati ya waamuzi, kama ambavyo nimekusomea taarifa kuhusiana na kile walichokisema TFF kwamba watakuwa na semina itakayohusisha waamuzi wote wa ligi kuu ya NBC pamoja na kamati ya waamuzi, na lengo la semina hiyo ni kutazama na kupitia changamoto na kuboresha katika maeneo mbalimbali kabla ya kuelekea ungu wa pili ya ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu 2021 2022, kama taarifa nilivyokusomea taarifa nzima kutoka kwa TFF na taarifa ambayo imetolewa na afisa habari na mawasiliano wa TFF Clifford Mario Ndimbo siku leo. Haji Sunday Manara naye kaposti barua hiyo na chini ameweka caption anasema hivi: kila laheri waamuzi wetu na insha Allah semina yenu iwe na manufaa kwa ligi yetu. Thanks TFF, ibarikiwe mikono ya viongozi wetu. Anaweka emoji za kuomba alafu at Tan Football akiwaposti na kuwatag TFF wenyewe. Usisahau kwamba press ya jana ya malalamiko juu ya waamuzi kwamba waamuzi hawatendi haki, nadhani ndo imesababisha TFF wao kutoa barua. So na Haji Sunday Manara ambaye jana alikuwa ni mwenyekiti mkuu wa kamati ya malalamiko kwa siku ya jana akiwa na Hassan Bumbuli kama afisa habari wa Yanga, basi moja kwa moja press yao ndo imezua TFF kutoa tamko juu ya kukaa na waamuzi kwa siku tatu kuwapa semina na kuangalia changamoto na kutatua baadhi ya matatizo kuelekea ungu wa pili ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Mara baada ya post hiyo ya Haji Sunday Manara naye akiwaunga mkono TFF kwa hatua hizo za kwenda kuzungumza na waamuzi na semina hiyo ya siku tatu, basi kuna comment kadha wa kadha na napitia baadhi ya comment kisha tuangalie je, wadau gani wengine wa mpira wa Tanzania wamezungumzia jambo hilo. Comment ya kwanza, huyu anaitwa Yashib Omar anasema hivi: wameamka baada ya kuamshwa, kazi nzuri kaka. Anaitwa CBM News anasema hivi, semaji la Afrika. Anaitwa MC Wilhard GSM amejitoa na bado wameipenda logo yake. Kwamba GSM kajitoa lakini logo yake bado imewekwa kwenye barua hiyo iliyoainishwa mtandaoni kwa siku ya leo, bado kuna logo ya GSM. Anaitwa Neri Yanga Sports Club anasema hivi: asanteni wasemaji wetu, hakika mnajua kupigania haki za wanyonge. Anaweka emoji ya kuomba. Kwa anasema Yanga ni wanyonge, sijajua anajua maana ya mnyonge au hajui. Ukiangalia Yanga bado ni vinara, huwezi kusema ni mnyonge wakati ni kinara ambaye anaongoza kwa tofauti ya point 5 na bado ana mchezo mmoja wa ziada. Lakini pia 255 Adija anasema hivi, umewanyoosha jana boss, well done. Lakini pia comment za mwisho mwisho ambazo napita nazo, anaitwa Joseph Lwabutaza anasema hivi: kila tukisema Bugatti ni moja maana yake ndio hii. Paloko 16 anasema hivi: wewe ni mtu sana, endelea kukazia hapo hapo ulipoishia mpaka kieleweke. Official Daniel Ntukia TZ anasema hivi, haki itendeke. Lakini pia anaitwa Sangani Mani 9 anasema hivi, vizuri sana Manara, unajua. Lakini pia tukiangalia wadau wengine ambao wamezungumzia swala hilo mara baada ya TFF wao kuamua kutengeneza semina siku tatu kuongea na waamuzi, kuangalia changamoto lakini pia na ni matatizo gani ambayo yanaweza kutatulika kabla ya kuelekea ungu wa pili. Basi ni Ali Kamwe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, kaposti caption moja ambayo anaelezea jambo hilo, lakini pia na akaweka caption nyingine. Caption ya kwanza anasema hivi: kuhusu waamuzi, nafikiri wanatakiwa kuongeza umakini pia kusimamia kwenye pigo la kona. Kwa mechi nilizozifuatilia wachezaji wengi wanapiga kona mpira ukiwa nje kabisa ya kona ARC, kile kiduara kidogo cha kona, kwamba moja ya vitu ambavyo vizingatie ni lile eneo la kupigia kona. Kuna watu wanaweka eneo ambalo sio sahihi. Alafu anauliza nitajie na eneo lingine ambalo unafikiri ni muhimu waamuzi wakumbushwe kwenye semina hiyo. Yes, unaweza ukatukumbusha na sisi ni eneo gani ambalo ni muhimu sana waamuzi wakumbushwe katika hiyo semina hiyo ya siku tatu, ili eneo hilo ambalo labda ndo linaonekana ni kosa litakalozungumziwa zaidi basi liweze kutatuliwa katika semina hiyo, ili ungu wa pili isiwe na malalamishi na timu ikipata matokeo ipate matokeo ambayo inastahili, sio mapungufu ya waamuzi wa ligi yetu ya NBC Tanzania.
Kwa ikiwa alichokisema Haji Sunday Manara, taarifa bodi ya ligi na kila alichokichangia Ally Kamwe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, utakuwa na maoni yapi? Chako kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.